Mwongozo wa kujifunza Biblia. Aprili 1, siku ya Jumatatu. Mada ya leo inasema, Lusifa hudanganya, Kristo hushinda. Hakuna maelezo yenye mantiki kwa nini Lusifa, malaika huyo mkamilifu, aweze kuruhusu kiburi na wivu kukita mizizi moyoni mwake na kukua hadi kuwa uasi dhidi ya muumba wake. Kiburi cha Shetani kilikomaa na kuwa uasi wa wazi. Alimshutumu Mungu kuwa si mwadilifu na asiyetenda haki. Aliwaambukiza malaika mashaka na shutuma zake. Soma Ufunuo wa Yohana sura ya 12 aya 4. Hiki kinafichua nini kuhusu uwezo wa Shetani wa kudanganya? Ni malaika wangapi walioanguka kutokana na uongo wake juu ya Mungu? Vita vilipotokea mbinguni, malaika walipaswa kuamua, je, wangemfuata Yesu au Lusifa? Vita hivyo mbinguni vilikuwa vya namna gani? Je, vilikuwa ni vita vya kutumia nguvu au vita vya mawazo au vyote viwili? Hatujui undani wake, lakini pambano hilo lilikuwa la nguvu kiasi kwamba Shetani na malaika zake hatimaye walitupwa nje na mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Ufunuo wa Yohana sura ya 12 aya 8 na ile aya 9. Vita hivi ni wazi vinajumuisha aina fulani ya kipengele cha makabiliano ya nguvu. Jambo moja ni hakika kuhusu vita huko mbinguni. Kila malaika alipaswa kuamua kuwa upande wa au dhidi ya Kristo. Wangemfuata nani? Wangesikiliza sauti ya nani? Malaika waaminifu walichagua kuwa watiifu kwa amri za upendo za Kristo. Wakati ambapo theluthi moja ya malaika walisikiliza sauti ya Lusifa, hawakumtii Mungu na hivyo wakapoteza mbingu. Sisi pia katika wakati huu mgumu wa historia ya dunia tunaitwa kuamua kuwa upande wa au kumpinga Kristo. Sisi pia tunapaswa kutangaza kuwa tuko upande wa nani? Wa Kristo au wa Shetani. Soma Mwanzo sura ya 2 aya 15 hadi ya 17, Kutoka sura ya 32 aya 26, Yoshua sura ya 24 aya 15 na Wafalme wa Kwanza sura ya 18 aya 20 na 11, na mwisho soma Ufunuo Yohana sura ya 22 aya 17. Je, ni kanuni gani ya msingi katika pambano kuu ambayo mafungu haya yanatufundisha? Mungu alipoumba wanadamu, aliweka ndani kabisa ya akili zetu uwezo wa kufikiri, kutafuta mantiki na kuchagua. Kiini cha ubinadamu wetu ni uwezo wetu wa kufanya uchaguzi wa kimaadili. Sisi si vikaragosi, tuliumbwa kwa mfano wa Mungu, tofauti na wanyama, tukiwa na uwezo wa kufanya maamuzi ya kiadili na kuishi kwa kupatana na kanuni za kiroho za milele. Tangu wakati wa uasi wa Lusifa mbinguni, Mungu amewaita watu wake kuitikia upendo wake na kuwa watiifu kwa amri zake kwa kuchagua kumtumikia. Ni masomo gani tunaweza kujifunza kutokana na vita mbinguni vinavyohusiana na vita vyetu binafsi na uovu? Ikiwa Shetani aliweza kuwadanganya hawa viumbe wenye haki, watakatifu wa mbinguni, je, hii inatuambia nini kuhusu majaribio yake maovu ya kutudanganya? Huo ndio mwisho wa tafakari ya somo hili siku ya leo. Mungu akubariki na karibu tena.